Viongozi wa muungano wa Kenya Kwanza wameendeleza kampeni zao ya kaunti ya Baringo ambako wameonya dhidi ya njama zozote za wizi wa kura.
Aidha, naibu rais William Ruto ameendelea kutetea mchango wake kwenye serikali ya sasa akiwasuta wanaomkosoa.
Chemutai Goin anaarifu zaidi kutoka Baringo.
Umati mkubwa ulikaribisha kundi la Kenya Kwanza katika uwanja wa Kabarnet ambapo waliendesha kampeni zao za urais. Vioongozi hao wakionya kuwa juhudi zozote za kuingilia kazi ya IEBC itasababisha mtafaruku.
So today we just give you a warning shot, that don't attempt to create a backroom IEBC. Let there be only one IEBC, the one that is provided for in the law, and none other.
Your votes we can take for granted kwamba mkitoka asubuhi kura itaangukia Ruto, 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 Ruto na timu yetu. Sawa sawa. Kwa hivyo mumupe idhini tuzunguke Kenya mzima, twende Ingo, twende Turkana, twende NFD, twende kila mahali.
Nao wakaendelea na cheche zao kwa Rais Uhuru Kenyatta, hasa kuhusu kudorora kwa uhusiano wake na naibu wake William Ruto.
Mr. President, we dare you to spill the beans. We are going to pour the beans. We know a lot, some of us who worked with you. Wewe jaribu. We dare you to spill the beans on William Ruto. We shall spill the beans on your leadership the last 9 years.
Hawa wangwana kama wameshinda na upinzani ndio serikali ndio wataweza. Nyinyi mumeshinda kucriticize peke yake, sasa kupanga mpaka ikue barabara ndio wataweza. So na mimi nataka niwaambie watu wa upinzani, please give us a break. You failed miserably as the opposition. You have no chance at all in being any form of government.
Rais akikashifiwa kwa kile walichosema ni kufanya maendeleo kwa mapendeleo.
Tunamheshimu, lakini hatashurutisha watu wa Mlima Kenya kupigia huyo mtu wake kura. Tumemwambia tunaheshimu kura yake moja, yeye apigie huyo mtu yake, lakini asijaribu, asidhubutu kushurutisha Wakenya.
Sasa siku hizi wewe unazunguka tu huko Nyanza, huko Mombasa, ni kwa nini wewe ukujange hapa Kabarnet na wewe ukuje hapa Eldoret? Na kwa nini ukuje hapa Elgeyo Marakwet? Kwani hakuna development hapa? Wewe unakuja kufungua kwa sehemu hii?
Kama unaondoka kwa kiti, wacha kutafuta watu ya kutafutia kiti. Kila mtu ajitafutie kiti yake.
Waziri wa Hazina ya Kitaifa Ukur Yatani naye akifokewa kuhusu suala la deni ya taifa kwa nchi za ng'ambo.
That the Minister for Finance, Ukur Yatani, has violated the Constitution, Article 206 and the PFM Act by overstepping the ceiling of 9 trillion given by the National Assembly, and today they have borrowed 12 trillion, a violation of the law.
Zikiwa zimesalia siku 176 kabla ya kipenga ya safari ya Ikulu kupulizwa, nipe nikupe baina ya Azimio la Umoja na Kenya Kwanza inaendelea kushuhudiwa, huku makabiliano ya moja kwa moja baina ya Rais Uhuru Kenyatta na naibu wake William Ruto yakiashiria mwisho wa ndoa yao ya kisiasa iliyofungwa miaka 10 iliyopita. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, kaunti ya Baringo.